Mwendelezo wa tabia za kibingwa kwa wananchi Young Africans. Mechi ya leo ukitazama imeamuliwa kwa ubora wa Yanga Afrika na mpira umeshinda. Yule ambaye amewekeza kwa ubora amecheza kama mazoezi, lakini ameshinda ushindi mzuri na kupata alama tatu muhimu ambazo zinapelekea kusema kwamba ni tabia za kibingwa. Young Africans leo imeshinda ama imecheza na timu ambayo substitution kwa mpinzani zilikuwa za kutosha, kulikuwa hakuna magumashi. Kumbuka Fountain Gate mara mbili mfululizo ilipokutana na Simba Sports Club imefanyika hujuma kubwa sana, hujuma kubwa sana ili Simba ishinde.
Hujuma.
Hii ni mara ya pili mfululizo. Kwa hiyo utakuja kuona Young Africans imeshinda mchezo wa leo wakati Fountain Gate wana uhakika substitution. Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo kwangu mimi ni mwendelezo wa tabia za kibingwa.
Maanake timu yao ikiwa imeenea.
Timu yao ilikuwa imeenea. Maana Young Africans inaendeleza mwendelezo wa tabia za kibingwa. Young Africans katika soka la Tanzania imefanya kila kitu. Kwa kuna wakati inacheza kama mazoezi. Utakeleka wewe ambayo sio timu yako ila kuifunga haiwezi. Lakini kwangu quality ndio ambayo imeamua. Makosa ambayo ameyafanya Fountain Gate leo hii yamekwenda kuwaadhibu.
Maanake game haikuwa na pressure kabisa unaposema kama mazoezi.
Game ilikuwa haina pressure. Watu wametoka umbali mrefu sana, lakini bado anakuja kukushona wewe ambaye umepumzika kwa muda. Maana yake nini? Young Africans wametumia uzoefu wao na ubora wao waliokuwa nao. Unaelewa? Kwa unakuja kuona Pacome moja Fountain Gate nzima. Sasa mambo gani?
Eh?
Quality, quality, quality.
Licha ya mwalimu Pedro kufanya rotation ya kikosi kwa asilimia kubwa leo Yanga haijateteleka.
Isadede, sio kila timu inapenda kukutana na Yanga. Yanga haikukimbiwa kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora wake waliokuwa nao. Na ndio maana Yanga hata kama ikicheza nomo, huji kusikia Yanga haichezi kama Simba. Yanga haichezi kama Yanga ya Gamondi. Yanga haichezi kama Yanga ya Mirudi. Kwa nini? Yaani Yanga kuna mahali ambapo ipo kuifikia inabidi ufanye kazi. Yaani Yanga kwenye ligi kuu, namna ambavyo ninavyoona mimi kwa muono wangu, washindani wake kimataifa huko. Lakini hapa ndani inapiga kelebu za kutosha. Ndio kama hiki ambacho umekiona. Yeah.
Kwa hapa ndani manake Young Africans mpaka sasa hivi kwa namna ambavyo anacheza hana mpinzani.
Of course kwangu nimeona kabisa kwamba Yanga mpaka dakika hii natangaza rasmi, Yanga haina mshindani. Mshindani wake ni nani? Maana kama ambaye anayemkaribia ni Simba, Simba imefungwa mara ngapi? Unaelewa? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Yanga kwa sasa inapaswa kufocus zaidi kimataifa. Huku itakuwa ikicheza kama mazoezi na chukua alama tatu kibindoni inatulia. Lakini kimataifa unaona, unakuja kuona kitu ambacho watu wengi hawakukitegemea. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea.
Ndio.
Yeah.
Goli la kwanza tulizungumzie, wewe ulikaa upande wa huku, bila shaka inawezekana ulikuwa kwenye muono mzuri. Manake limekuwa kidogo lina maneno maneno mtandaoni, wengine wakiamini hakushika, wengine wanasema alishika. Wewe nini ambacho uliona katika goli la kwanza?
Beki kuna namna ya kuweza kutuonyesha kwamba huu mpira huu hajaunawa au ameunawa. Lakini mimi katika kufuatilia kwangu na nikafungua niangalie kupitia Azam TV, ni clear penalty. Ni clear penalty. Magoli ya ovyo utayaona leo Mbweni. Lakini kwa leo nilichokiona mimi ilikuwa ni clear penalty. Pale hakuna mbeleko ya chuma, huo ndio uhalisia. Kwa sababu beki kama cross inapigwa inabidi ufiche mikono. Yule alificha mikono? Hakuficha mikono. Maana yake nini? Ukificha mikono hata mpira ukikufuata maana yake sio penalty. Sasa unanungunika nini wewe mtandaoni? Ile ni clear penalty.
Ndio.
Lakini magoli ya unga unga mwana, subiri leo saa 1 utaona.
Tuzungumzie golikipa Djigui Diarra bwana, amemwokotesha.
Yeah.
Kitendo cha kumwokotesha wewe unakichukulia vipi kwa upande wako?
Mimi kwangu wanayanga wanachokifanya kwa Djigui Diarra ama ambacho amekifanya kwa Djigui Diarra. Djigui Diarra ni golikipa ambaye anaendana na hiki ambacho wanayanga Africans wamekifanya. Tena kama itawezekana iwe ni siku mwendelezo kwa Djigui Diarra. Ukweli usiopingika, Djigui Diarra ndiye golikipa bora kuliko magolikipa wote nchi hii. Hakuna wa kumfikia, hakuna.
Wala kumsogelea.
Hakuna wa kumfikia wala kumsogelea, hakuna, hakuna. Wewe niletee golikipa wako wewe unayemjua, hakuna wa kumfikia Djigui Diarra. Yuko kwenye level yake, level ya Afrika.
Djigui Diarra.
Yakubu wa Simba vipi? Amsogelei?
Yakubu wa Simba anapaswa kujifunza mambo mengi sana kwa Djigui Diarra, na ni makosa na ni haramu kusema Yakubu Suleiman eti anamkaribia Djigui Diarra. Wewe utakuwa umechanganyikiwa na mpira wetu, utendee haki, utuachie, nenda kwenye madogoli. Huo ndio uhalisia.
Ndio.
Djigui Diarra, yani Yakubu Suleiman amfikie Djigui Diarra, haiwezekani. Hawa makocha wote wa magolikipa training wanaipata kwa Djigui Diarra. Jamani, dakeni kama yule kaka yenu. Mnamuona kaka yenu. Lakini magolikipa wote ukiangalia wazawa mpaka wa kigeni, level ya kumfikia Djigui Diarra bado ako mbali. Yaani kumfikia Djigui Diarra sana funguo kung'ang'ania kwenye kitasa. Huwezi kutoa.
Ndio.
Huo ndio uhalisia.
Mnyama na nguruma muda mchache ujao hapo Mbweni. Vipi?
Mimi kwangu naweza nikasema ni mechi ambayo nyepesi kwa Simba. Labda Simba iamue yenyewe. Lakini kiuhalisia ninachoweza kukisema, kumbuka Simba kibaki na Matola nyingine, Matola ikiwa kocha msaidizi ndani kwenye uchochoro na matatizo yake. Kwa hiyo naona kabisa kwamba ni mechi ngumu sana kwa Mbeya City. Ni mechi ngumu sana kwa Mbeya City. Lakini ukweli ni kwamba waamuzi watende haki tu. Lakini Mbeya City kuikomalia Simba pale, huo ni uongo, huo ni uongo.
Ndio.
Huo ni uongo.
Umemtaja hapo jamaa yako Suleiman Matola.
Nyani? Yeah.
Umesema akipewa timu huwa mara nyingi inakufurahisha na wewe unaamini anatosha yeye kupewa timu.
Yeah.
Vipi kuanzia leo sasa unaendelea ule msimamo wako kuambiwa aachiwe timu?
Of course mimi mwenyewe nasema tu kwamba sio Matola peke yake. Simba wanapaswa kumkumbatia sana Murtaza Mangungu kama mwenyekiti wao sana.
Kwa nini?
Sidhani kama utakuja kumpata mwenyekiti makini kama yule. Ukizingua lazima hata anaondoka. Ni mwenyekiti makini anaepusha lapsha lapsha. Simba watakao kumwamini sana kocha Suleiman Matola. Mimi sipendi unafiki kusema tunamwamini Matola kwenye mechi mbili. Si ana sifa, mpeni mzigo. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Lakini mimi kwa utafiti wangu, Matola akiwa kama kocha mkuu kimvuli ndani ya Simba ana matatizo mengi kuliko Simba. Na ndio maana akiachia yeye timu kwa sasa, leo atashinda. Atashinda vizuri sana.
Na burudani ya kutosha.
Ila ngoja aje kocha mgeni, utasikia wachezaji wanakosa magoli na leo hawakosi. Leo hawakosi, nakwambia.
Kwa maana kama wakosi, unaona Mbeya City kama akafungwa kuanzia goli ngapi?
Mimi cha kwanza niseme, ili Simba ikae sawa, inapaswa kubadilika kila kitu. Kila kitu, kila kitu. Nitawaambia ndilo ukweli. Mfumo wa Simba ambao hata rasimu ambayo imejadiliwa hii juzi walikuwa wameileta hapa wakakimbia maswali. Ni rasimu ambayo au ni mabadiliko ambayo hayakujadiliwa na wanabodi. Huo ndio ukweli. Mwanabodi yoyote ambaye anabisha aje kwangu. Sawa? Kocha Dimitar Pantev anaondolewa, yule meneja mkuu tunaambiwa, si ndio? Baadhi ya wajumbe hawana hiyo taarifa. Shea hamwezi kutoboa, ndio maana Simba ikifungwa kuna viongozi wanachekea chooni.
Na CEO pia anasema hali aje.
Sio anaongezewa mkataba, baadhi ya wajumbe hawajui, wanategemea nini? Unaelewa vizuri? Narudia tena, Young Africans kujua tatizo ni rahisi sana kwa sababu ya mfumo wao. Ndio maana Yanga ikitokea imefanya vibaya hapo utasema engineer, engineer, engineer. Kwa nini waseme Alex Ngai? Wanajua Alex Ngai yuko chini ya nani? Ya engineer. Lakini kule mara Mangungu, mara useme Mo, mara useme Magoli, mara useme, haieleweki. Unaelewa vizuri? Kwa nini? Ya mfumo ambao ni mbovu. Nisikilizeni.
Ndio.
Leo nalizungumza very clear. Hii Simba isipoangalia na mfumo wao, kama utaendelea namna hii, Yanga atashinda mechi mbili mfululizo la ligi kuu, Yanga bingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Unabisha, ngoja mwisho wa msimu. Na hapa Simba inapaswa kushukuru sana, AFCON imeingilia kati. Hali ilikuwa mbaya, alikuwa anakufa mtu mkoba. Huo ndio ukweli. Kwa nini? Ya mfumo wa Young Africans kuwaragai wachezaji ni kazi. Unaelewa? Lakini leo nyinyi mashahidi, kuna kipindi Maalim Ahmed Ally alisema, alikuwa anamsifia Try Again. Jamani ye, huyu Try Again ndio baba yake nani? Elie Mpanzu. Haya, Try Again yuko ndani ya Simba?
Hayupo.
Hayupo. Unategemea nini hapo?
Mtoto kamsikiliza leo.
Si ndio? Maana kama leo Isa Masudi ana mchezaji, Asha Baraka ana mchezaji, kila mtu ana mchezaji. She, hiyo sio taasisi, mtafeli. Taasisi lazima izungumze lugha moja, vinginevyo mtafeli kila siku. Katika haya ninayoyaona, endelezeni ubishi tu. Simba inahitaji damu mpya, vijana wengine.
Kwenye uongozi sasa.
Hivi unataka kuniambia wana Simba ni magoli peke yake nchi nzima? Wana Simba ni Mangungu peke yake? Wana Simba si ndio hao naona kila siku? Wasipobadilika hawa Yanga viongozi wao waliowaita wasela hawa wamewagonga mara 6 mfululizo. Wasela walivyokuwa mafia, mara 6 mfululizo masela wamewagonga Simba mara 6 mfululizo, naiona mara 8.
Ndio uhalisia. Wewe unatokaje pale sheke?
Msimu huu manake nje ndani tena.
Nje ndani aiona, nje ndani uhakika. Na kama tunachokuambia mechi ya kwanza Yanga si mwenyeji, Simba kuna hatia hata kukimbia. Kwa sababu kama leo na wanachama ambao wako tayari kuweweseka na mambo ya nje, yani leo Ally Kamwe anawasumbua wanachama wa Simba mpaka viongozi wao. Shehe hapo una uongozi. Manake Ally Kamwe ana sifa kuwa CEO wa Simba saizi. Na akaituliza timu, ndio uhalisia. Shehe, kukaa na engineer unapata exposure. Unalipata vizuri. Kama na kiongozi anaishia Mkuranga kila siku, wenzako Morocco wapi wanaenda kupata exposure. Ukikaa na Infantino unapata madini. Wanipata vizuri. Wewe unakaa Buza Kalulenge, Mkuranga, umerudi wapi? She utafeli. Nenda na waagiza viongozi wa Simba. Wanataka mfumo bora wamfuate engineer pale. Wao wenzao walilipa hela la liga wakaja wakafanya semina. Waende, huu ndio muda.
So wameanza taratibu, tunaona Januari hapo wanasajili wanachama
Taratibu mwaka wa 10 huu. Huu ni mwaka wa 10. Tangu mchakato wa Simba umeanza. Mwaka wa ngapi huu? Ni mwaka wa?
10.
Kwa hiyo hali ni mbaya. Yanga bingwa. Huo ndio ukweli. Wewe unabisha utakuja kwenye mic jifanye unajua.